Habari ya Panya Road. Naomba mnisikilize vizuri. Mheshimiwa diwani ametuhakikishia kwamba kata yake ya Zingiziwa iko salama, lakini ikumbukwe tukio la kwanza la Panya Road lilitokea kata hii, si ndio? Miezi mitatu minne iliyopita. Niwapongeze kwa kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kuwa salama. Zingiziwa ndio walikuwa waasisi wa tukio la Panya Road. Wakati ule nyumba 20 zilivamiwa, wakati ule miezi minne mitatu iliyopita. Tukatangaza operation ya Panya Road. Nikaelekeza kwamba kila mtaa uwe na ulinzi shirikishi. Polisi ni wachache, lakini polisi wanategemea pia habari kutoka kwa wananchi. Lakini wananchi hawa hawa ndio wenye watoto. Kuna Panya Road hajazaliwa, kuna Panya Road hana mzazi, hana baba, hana mama, hana mjomba, hana shangazi, hana kaka, anakaa katika familia zetu. Uongo kweli? Nikatangaza operation Kabambe. Tulifanikiwa kuwakamata zaidi ya Panya Road kwa wakati ule 86, na wengi walifungwa. Tukio la juzi Tabata, Kawe, Panya Road tena Kawe wameua mwanafunzi, tayari wameshakamatwa wote waliofanya matukio Kawe, waliofanya matukio Tabata. Miongoni mwao walio wengi ni waliotoka kutumikia vifungo gerezani, na tutaendelea kuwakamata wengine, hatuwataji. Ila juzi na jana kumefanyika operation Kabambe, wamekamatwa, na leo tunaongeza askari 300 katika mkoa wa Dar es Salaam kushughulika na Panya Road. Angalizo, mzazi yoyote kuanzia leo akipotelewa na mtoto akamtafute kituo cha polisi au hospitali. Narudia, mzazi yoyote akipotelewa na kijana wake leo au kuanzia jana operation ilivyofanyika, awai kituo cha polisi au hospitali. Hizi hospitali kubwa za wilaya, nenda Mwananyamala, nenda Temeke, nenda Amana, nenda Muhimbili, utamkuta aidha kituo cha polisi au Mwaisela. Niko serious. Nataka niwaambie hawa watoto tunakaa nao, na wewe mzazi utakaye kuja kumtafuta mtoto wako na kumwekea dhamana, uwe umejipanga. Tutaanza na wewe. Haiwezekani mtu anayetumia bisibisi, visu akaendelea kutamba. Nimeshaagiza polisi, hatutocheka nao tena. Ngoja tutimize majukumu yetu. Mzazi wako, wewe mzazi na mtoto wako, kaa naye, ujue mienendo yake. Wenye viti wa mitaa, maeneo yoyote ya mapagala, Sijui nimetumia msamiati wa Kisukuma, si Kinyamwezi. Majumba ambayo hayakaliwi kama lile pale ni Pagala Kinyamwezi, muyaangalie, muyapitie. Wengi wanashinda kwenye mapagala, wanavuta bangi, wanakaa usiku, wanapanga mipango. Kila mwenyekiti katika mtaa wako, angalia mapagala hayo, angalia vijiwe hivyo, toa taarifa. Tumeshaleta askari wa uniformu na wasio wa uniformu wengi wa kutosha. Naagiza jeshi la polisi, ongezeni patrol. Nitashangaa kuona kituo cha polisi, kuona OCD mwenye gari la patrol halifanyi kazi usiku. Magari yote yawe karibu. Wananchi watatoa ushirikiano wa ulinzi shirikishi, lakini wanataka support ya jeshi la polisi. Nitashangaa tukifanya ziara za kushtukiza usiku katika vituo vya polisi, tukakuta gari limekaa usiku likiwa na askari, linatakiwa gari hili lisaidie wananchi huku. Na mtangaze namba, mfanye press conference kutangaza namba kama tulivyotangaza namba ya sensa, na nyie polisi mtoe namba za huduma ya bure mwananchi akupigie katika mtaa wa Wai. Mimi nimekulia Kawe, nimesema pale Kawe kuna OCD kwenye mtaa wa Mzimuni ambako tukio limetokea, kuna OCD. Huo mtaa wa Mzimuni ndo kituo cha polisi Kawe kipo. Maana yake wananchi hawa wangekuwa na taarifa za namba za simu wangeweza kupata msaada wa haraka. Kwa hiyo mtangaze namba za simu za haraka kuweza kupokea matukio mbalimbali. Leo, kesho, kila mkuu wa wilaya atakutana na wenyeviti wa mitaa kuhakikisha polisi jamii, vikundi vya ulinzi shirikishi vinasaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Nataka niwahakikishie, serikali inawahakikishia itatimiza jukumu lake la kuhakikisha raia wake na hasa mkoa wa Dar es Salaam mnaendelea kuwa salama. Tutafanya jitihada zote, maarifa yote kuhakikisha tunatokomeza mtandao wote wa Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumejifunza matukio haya yanaisha yanarudi, lakini kwa lilivyotokea sasa, watuhumiwa wengi ni wale waliomaliza vifungo vya miezi 6, mwaka mmoja. Wakirudi hawataki kukaa tena mtaani, wanataka kurudi kule kwa kufanya haya matukio. Sasa naamini mahakama zetu zitatenda haki. Mtuhumiwa ambaye makosa yake yanajirudia rudia, naamini hukumu yake itakuwa kubwa. Mwisho, wananchi, pamoja na kutoa taarifa, tutumie mitandao vizuri. Tusitumie mitandao kutengeneza hofu. Nimepewa taarifa, mtu anasema leo katika mtaa wetu kulikuwa na panya road. Unatuma polisi, wanasema hakuna tukio hilo, mpaka mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini yeye kakaa kwenye mtandao kutengeneza hofu tu. Kwa ni waombe sana, taarifa ni muhimu sana, lakini ziwe taarifa ambazo ni za uhakika. Simesikia Geita yule mtoto msichana aliomba gari la zimamoto, kawapigia nyumba inaungua, kumbe yeye yuko tu saluni, wakamtrace, wamemkuta, ambia sasa wewe kwa nini uliita zimamoto? Anasema nilikuwa najaribu kama namba zao huwa zinafanya kazi.
Kwa hiyo mwingine anachukua alama, anachukua kisu na damu, anaweka pale, anaposti kwamba leo mtaani kwetu kumetokea hiki, na mwingine anakopi na kupesti, anatumia katika mtaa wake. Tunaibua hofu. Ukitaka kufuatilia unakuta kwamba tukio hilo halijafanyika. Tunatambua matukio yote yaliyofanyika Tabata, Kawe, Mzimuni na kule Mbagala. Kwa hiyo tunafanyia kazi, tutumie mitandao yetu vizuri. Habari hizo tunazitaka sana, lakini ziwe habari saidizi katika operesheni yetu, zisilenge kutengeneza matukio ambayo yataibua hofu na wananchi wetu kukaa kwa wasiwasi. Na hakikishie tumejipanga, na hakika kampeni hiyo naiongoza mwenyewe na wakuu wa wilaya na wote wa ulinzi na usalama kuhakikisha Dar es Salaam inaendelea kuwa salama na muendelee na shughuli zenu za maendeleo. Asanteni sana.